Kuwatambua na kuwaweka karantini wote waliotangamana na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kabla ya kubainika kwamba kinara huyo ana virusi vya korona. Kabla ya hili kuwekwa paruanja, Raila alikuwa amerejea kutoka mikutano ya kisiasa kwenye kaunti za Pwani. Mwandishi wetu Mwangi Maina anatathmini baadhi ya viongozi waliokutana na Raila kwenye mikutano yake.
Tarehe 28 mwezi uliopita wa Februari, kinara wa ODM Raila Odinga alihitimisha ziara yake kwenye eneo la Magharibi kwenye kaunti ya Busia alikofanya mkutano mkubwa wa kisiasa. Kwenye mkutano huo, baadhi ya waliohudhuria ni gavana wa kaunti hiyo Sospeter Ojaamong. Baadaye Raila alielekea pwani ya Kenya kwa mikutano ya kisiasa. Gavana Sospeter Ojaamong naye akafululiza hadi Nairobi kwenye mkutano wa magavana siku 10 baadaye, na siku moja tu baada ya Raila kugundua anaugua virusi vya korona. Tarehe 1 mwezi huu, Raila alifululiza hadi kaunti ya Taita Taveta kwa mikutano ya kisiasa kwa siku 2. Raila akitangamana na wawakilishi wadi wa kaunti hii, Gavana Granton Samboja, mwakilishi wa kike Zuleka Hassan Juma na viongozi wengine. Tarehe 3 mwezi huu Raila akafululiza hadi kaunti ya Kilifi alikolakiwa na gavana Amason Kingi, mbunge wa Ganze Teddy Mwambire, mbunge wa Likoni Mishi Mboko na seneta wa kuteuliwa Christine Zawadi. Tarehe 4 mwezi huu Raila alifululiza hadi kaunti ya Mombasa alikofanya mikutano ya kisiasa akiandamana na gavana Mombasa Hassan Joho, gavana wa Kilifi Amason Kingi, mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, mbunge wa Likoni Mishi Mboko, aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, mbunge wa Westlands Timothy Wanyonyi, miongoni mwa viongozi wengine. Tarehe 8 mbunge Babu Owino alitangamana na wabunge wenza wakiwemo mbunge wa Makadara George Aladwa, mbunge wa Kibera Imran Okoth wakati wa siasa za BBI huko Kibera. Tarehe 11 Babu Owino alitangamana na waziri wa fedha Ukur Yatani kwenye afisi yake na kuhudhuria mahojiano na baadhi ya stesheni za redio na runinga vilevile. Tarehe 8 Gavana Amason Kingi alikutana na baadhi ya viongozi akiwemo mbunge wa Malindi Aisha Jumwa wakati wa hafla ya kusherehekea siku ya wanawake ulimwenguni kaunti ya Kilifi. Siku iliyofuata tarehe 9, Gavana Amason Kingi alikutana na balozi wa Uingereza nchini Jane Marriott. Tarehe 10 mwezi huu Gavana Ali Hassan Joho alikutana na Rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi huko Zanzibar alikofuatana na wafanyabiashara mashuhuri kutoka kaunti ya Mombasa. Tarehe 5 mwezi huu Raila aliendeleza kampeni zake kwenye kaunti ya Kwale alikoandamana na viongozi Junet Mohamed, Zuleka Hassan miongoni mwa viongozi wengine wengi. Kwenye ziara hii Raila alitangamana na maelfu ya Wakenya, mamia ya wafanyabiashara na viongozi wa viwango tofauti. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.